For the public consumption. Gen Man is here.
Ni siku za hivi karibuni taarifa ambayo ilichukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni documentary ambayo ilivuja ya mwaka 2018 ikimhusisha rapper Kanye West kudai kuwa the female rapper Cardi B ambaye mwaka 2017 ndo alikuwa amerise into fame ya kuwa ni industry plant, yani msanii ambaye ametengenezwa, na kuweka wazi kuwa watu ambao wamefanya hivyo ni ILLUMINATI, na lengo kuu la kumleta Cardi B kwenye music industry ni kwa ajili ya kumshindanisha ama kumpoteza Nicki Minaj. Taarifa hii ilichukua nafasi pakubwa sana, lakini baada ya muda mchache tu Cardi B aliweza kureact kwa kushare video ambayo Kanye West mwaka 2022 alifanya mahojiano na Hot Unlocked na kusema kwamba anakubali kile ambacho Cardi B anakifanya na kuwa tayari wana kazi ambayo baadaye ilitoka itwayo Hot Shit. Sasa Birdman aliyekuwa boss wa Nicki Minaj kupitia Young Money na Cash Money ameweza kufanya mahojiano na imekuwa share taarifa hii kupitia Hot Unlocked na kuulizwa juu ya hiki ambacho documentary iliyovuja rapper Kanye West kusema kwamba Cardi B ametengenezwa na afahamu ambacho anakifanya kwenye music industry, hajui hata kuandika mistari, anaandikiwa na lengo la kuletwa na ILLUMINATI ni kwa ajili ya kumpoteza msanii wake sasa Nicki Minaj. Birdman amesema kuwa hawezi kuzungumza lolote juu ya mitazamo ya watu, hasa kwa hiki ambacho Kanye West alikifanya kwa mwaka 2018, licha kuwa documentary hiyo imevuja mwaka huu 2023 na kueleza wazi kuwa hakuna msanii yoyote ambaye huwa anatengenezwa kwa ajili ya kushindanishwa ama kumpoteza msanii fulani, na kueleza Cardi B alikuja kwa wakati wake, lakini pia mtu yoyote ambaye analifahamu soko la muziki ama game la muziki anafahamu kile ambacho kipo ndani yake, ugumu ulivyo, inafahamika wazi kuwa kuna watu ambao wanakufa kwenye hili game. Birdman anasema kuwa haoni kama Cardi B aliletwa kwa ajili ya kumpoteza msanii wake Nicki Minaj, na ni kitu ambacho hawezi kabisa kukihusianisha juu ya hiki ambacho Kanye West amekisema. Sikia hapa ambacho Birdman ameweza kufunguka. Hiyo ni SnS Management.
Well, Kanye West, the old documentary of Kanye West dropped, and Kanye West said that Atlantic Records put Cardi B as an industry plant to compete with Nicki Minaj. Do you think that was a thing, or?
I ain't see that far, and I don't really pass judgment on other people's things. Nah, that's not my thing. And no disrespect to nobody. It's just not my thing. I never saw it, and if I did see it, I would never pass judgment on that because I don't believe in downplaying people in the music industry in no kind of way. Because if you in, you know how it is. If you in it, you know how real it is. If you in it, you know that dying.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.